Kwa sababu ni siku nzuri ambao Mungu ametuweka hapa na ametuweka hapa na lengo. Ninaomba ndugu yangu Collins usimame niweze kukaribisha kwa njia ya kipekee kwa ndugu zangu hao wapendwa ambao wanatabasamu jinsi ambavyo wameketi. Ukatumegee mkate ambao mbingu yenyewe ilikubali. Na nikasema hivi, tangia siku alipozaliwa hajawahi kukanyaga hapa mbele. So tujitayarishe katika mioyo yetu tupokee ile ambao Mungu alikuwa ameandaa. Ndugu Collins, karibu sana. Na natumai sasa Mungu anakupenda sana, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa nafasi ametupea akatuhifadhi hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kwa kila jambo pana sababu yake. Amen. Na nina matumaini kwamba Mungu bila shaka alikuwa na mpango kwamba tukaweze kupatana siku ya leo, ikiwa ni tarehe 26 mwezi huu, mwezi wa 6, ili tukaweze kujifunza mambo mawili matatu. Amen. Tena nataka kuwashukuru ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nakuja tuliweza kuongea huko, nilisikia kiito pia daktari. Niliweza kuongea na yeye akaniambia kwamba wengine wenu wametoka sehemu mbalimbali, na hata kabla ya kuwa kwamba mnaletwa na gari, mlikuwa mkisafiri muda mrefu ili kufika hapa kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuhakikishia jambo hilo sio la bure. Jambo hilo sio la bure. Lazima kuna mibaraka ambayo Mungu anayopea wale wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza hili fungu. Kwa sababu mic ni moja ama zipo mbili? Ni moja, kwa hivyo nitakuwa nikisoma. Naomba tusikize jambo hili katika kitabu cha Waebrania, alafu ndio tukaweze kuomba tuanze. Katika kitabu cha Waebrania 11, Hebrews, Waebrania 11 inapozungumzia kitabu ambacho kimezungumzia sana kuhusu imani. Waebrania nimesema ni 11, nataka tuangalie mstari wake wa kwanza. Hebu sikize inavyosema. Twende mstari wa 6. Inasema hivi, ni Waebrania 11 mstari wa 6. Inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu iliyokuleta hapa ni kwa imani kwamba ukija hapa utakuwa na muda mzuri wa kumtukuza Mungu. Si ni kweli? Mimi na wewe hatujaona Mungu uso kwa uso, lakini tunaamini kuna Mungu na Mungu ni wa haki, Mungu anatupenda. Amen. Sasa inasema lakini pasipo imani haiwezi kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwapa thawabu wale wafanyao nini? Wamtafutao. Kwa hivyo saizi tumekuja kutafuta uso wa Mungu, kwa hakika lazima atatupea thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nawashukuru sana, na kwa hakika nataka kuambia Mwenyezi Mungu anawapenda sana na mibaraka yake ipo pamoja nawe kila uendako, kila utokako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha nikaweze kuomba, alafu tukaweze kuingia katika kujifunza. Amen. Tunaomba. Mtakatifu Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ni nafasi njema uliotupa sisi kama wana wako, ukatukusanya mpaka mahali hapa. Wapenzi, naomba tukaweze kusafiri safari katika Biblia kuangalia mambo mawili matatu ambayo Mungu angetaka tuweze kuielewa. Kitabu ambacho tumesomewa ni kitabu cha Luka 10 mstari wa 20. Luka 10 mstari wa ngapi? Ikasemaje? Luka 10, naomba tufike pale. Nataka tuweze kufanya safari katika Biblia na tutashangaa kwamba mambo mengine kwa hakika Mungu ni wa ajabu. Luka 10 mstari wa 20. Inasema hivi, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Nina swali kwenu. Ni makosa kufukuza pepo kwa jina la Yesu? Kuna makosa? Ni makosa kuponya mgonjwa? Sio makosa. Si makosa, si ndio? Lakini tumeambiwa lakini furahini. Kwa hivyo inamaanisha mambo hayo yote tunayoyafanya ni mema, lakini kinachofaa kutufurahisha zaidi ni kinachofuata. Mmenielewa? Kwa hivyo somo la leo ni cha msingi. Cha msingi. Kwa Kiingereza, that which matters. That which, wacha nikaweza kueleza kidogo. Sijui nitumie mfano gani, lakini wacha nianzie sasa hivi kwamba huenda ikawa kwa duties ambazo mko nazo. Mtu ako na duty kadha wa kadha, unafaa kuangalia pale, unafaa kufanya hivi na kile, si ndio? Lakini katika hizo duties kadha wa kadha, iko duty number 1 ambayo unajua hii ndio ya muhimu zaidi. Mnanielewa? Mnanielewa? Ama hata kutoka kwa jina msingi. Nyumba yoyote, hata ghorofa inapojengwa, ni vizuri ukakuwa na materials za kutosha na vitu mbalimbali. Dirisha uzichague zile zinazopendeza, mabati uchague yale yanayodumu. Lakini kama msingi utakuwa mbovu, kama nini? Nyumba yote haina manufaa. Ni kweli? Kwa hivyo kuna jambo katika mambo yote sisi kama Wakristo, katika mambo yote sisi katika kumtafuta Mungu, kuna jambo ambalo tunaweza tukasema cha msingi. Cha msingi. Cha msingi. Cha msingi. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba hebu tuelewe mbona Yesu anawaambia msifurahi kwa sababu ya hayo yote, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Hebu tuanzie mstari ule wa 17. Kwanza hapo Yesu alikuwa ametuma wanafunzi wake pamoja na wengine ambao walikuwa wameandamana na wao. Kwa hivyo wote walikuwa 70. Wote walikuwa kuanzia Luke sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, walikuwa mitume wangapi? 70. Kuna wanafunzi wa Yesu na wengine waliojiunga na wao. Tumeelewana? Sasa sikiza mstari wa 17 inavyosema. Inasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 wanakuja wakiwa na furaha. Bwana, kwa jina lako tumefukuza nini? Tumefukuza nini? Kwa hivyo inamaanisha wanafunzi hao walikuwa na uwezo. Kweli ama uongo? Walikuwa wamepewa nini? Walikuwa wanafanya pia miujiza. Lakini hata wakiwa na hiyo furaha, Yesu sasa inapofika mstari wa 20 anawaambia, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba Yesu anataka tufukuze pepo, Yesu anataka tuponye wagonjwa, Yesu anataka tuhubiri, Yesu anataka tufanye mambo mazuri, lakini cha msingi ni majina yetu yaandikwa wapi? Majina yetu yaandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho tunachokisoma siku ya leo. Tutapiga hatua kadha kadha wa kadha. Majina yetu yaandikwe mbinguni. Kwa hivyo ni swali, kuna uwezekano nikaweza kufukuza mapepo, nikaweza kuhubiri, nikaweza kuponya wagonjwa, lakini jina langu lisiandikwe mbinguni? Swali, kuna uwezekano? Kuna uwezekano? Kwa hakika uwezekano upo. Ndio maana amewambia msifurahi kwayo, lakini furahini. Hebu niwapee mfano. Kati ya hawa wanafunzi wa Yesu na mitume, hapa Yesu hajauawa, hajashikwa, si ndio? Kwa hivyo inamaanisha kwa wale walikuwa wanafukuza mapepo, Judasi alikuwepo. Mmenielewa? Judasi alifukuza mapepo, wengine wakifanya nini? Peter ama Petro alikuwepo na wengine wengi. Lakini tunajua Petro alimkana Yesu. Judasi, afadhali Petro alimkana Yesu baadaye akatubu na akarudi. Lakini Judasi alimsaliti Yesu akajiua na hata hakutubu. Kwa hivyo huyo alipotea. Kwa hivyo ina maana ndugu zangu, tunaweza kwamba tukawa tumefanya miujiza sana, tumehubiri sana, tumetumikia Mungu sana, lakini jina letu halikuandikwa mbinguni.
Ni jambo la kuhuzunisha sana. Ni jambo la kuhuzunisha kwa sana kwamba tumtumikie Mungu kwa muda mrefu lakini majina yetu yasiandikwe mbinguni. Mnanielewa? Lakini hebu tusikize. Tufungue Biblia. Tufungue Biblia. Kuna mambo nataka tuangalie sasa. Tufungulie Biblia katika kitabu cha Ufunuo tuone kwamba, nataka tuone kwanza ni ukweli kuna majina huandikwa mbinguni. Tuanzie na hiyo hoja. Kweli kuna majina huandikwa wapi? Na yanaandikwa mbinguni wapi? Katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Ufunuo 3 mstari wake ni wa 5. Majina kweli Yesu aliposema kwamba majina huandikwa mbinguni, ni yeye pekee alisema ama kuna wengine ambao wamesema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, Yesu amesema tusifurahi kwa kuwa tumefukuza mapepo, bali tufurahi kwa kuwa majina yetu yameandikwa wapi? Kuna mahali kwingine tunaona kwamba majina huandikwa mbinguni? Ni swali, si ndio? Wacha tujibu. Ufunuo, Revelation 3 verse 5 inasema hivi: yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imetuonyesha pia jina likiandikwa mbinguni limeandikwa katika kitabu cha, linaandikwa katika kitabu cha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuone kama Biblia kuna jambo lingine inazungumzia kuhusu kitabu cha uzima. Paulo, kuna watu fulani anasema majina yake yameandikwa mbinguni pia. Katika kitabu cha Wafilipi, tusafiri tu katika Biblia zetu. Wafilipi, Philippians. Sura yake ni ile ya 4. Hebu sikiza mambo haya. Wafilipi, Philippians chapter 4. Nataka kusoma mstari ule wake wa 3. Inasema hivi: naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Klementi na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Yesu Kristo hakuwa anabahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu atauliza swali, mbona tusome Ufunuo, tusome Filipi na tusome Luka? Ni kwa sababu Biblia inasema kwa kinywa cha mashahidi wawili ama watatu neno litapata kudhibitika. Amen. Amen. Wacha nieleze kidogo. Mbona sisi Wakristo tunaamini Biblia kiasi kwamba siku yote ikikuwa kwamba tutakufia neno la Mungu tutasimama kukufa? Wacha nieleze. Katika mahakama huwa kunaambiwa two witnesses. Sijui kama mshaisikia kitu kama hicho. Unajua hicho kitu walitoa kwa Biblia? Walitoa kwa Biblia kwa nini? Biblia ikiwa kama ulikuwa Mwisraeli ukafanya dhambi, kabla ya wewe kuhukumiwa, kupigwa mawe ama kufanyiwa kitu chochote, ilibidi mashahidi wawili ama, kwa sababu labda mmoja amekuonea, ni adui yako tu amekuja kukuonea. Lakini kama watu wawili watatu wakisema, kuna uwezekano jambo hilo kuna ukweli. Mnanielewa? Mnanielewa? Hebu sikiza kama Biblia inasema hivyo. Kitabu cha Wakorintho. Nashukuru sana kwa wale ambao wanaweza wakaandika, kwa sababu tukiandika tunaweza tukasoma siku baadaye hata nikiondoka. Amen. Amen. Katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili 13:1. Wakorintho wa pili 13:1. Tukimaliza hapo alafu tuingie sasa kuangalia Wakorintho wa pili 13:1 inasema hivi: hii ndiyo mara yangu ya tatu ya mimi kuja kwenu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Kwa hivyo kama Paulo amesema hivyo, Luka amesema hivyo, Yohana amesema hivyo, ni kumaanisha hilo jambo ni la kweli. Amen. Amen. Kama Yesu amesema kuna majina yanaandikwa mbinguni, Yohana akasema kuna kitabu cha uzima kiko mbinguni, Paulo na yeye katika Wafilipi amesema hivyo, inamaanisha jambo hilo ni la. Kwa hivyo hata kabla hatujamaliza, naomba kwamba tuanze kujiuliza, Mungu, Na huku kuja kwangu kanisa na kule kuombea familia yangu, jina langu limeandikwa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo swali ambalo nataka liwe nini mioyoni mwetu. Cha msingi ni jina letu kuandikwa wapi? Ni jina letu kuandikwa wapi? Swali. Tumeona kwamba kuna uwezekano tukafukuza mapepo, tukafanya miujiza na kukua majina yetu hayajaandikwa mbinguni. Yesu amesema hilo tena? Ama kwa nini? Kwa nini? Katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo ni 7. Mathayo ni ili tuanzie mstari ule wa 21. Fika pale Mathayo, kitabu cha kwanza katika Agano Jipya. Sikiza vile ambavyo Yesu anavyosema. Mathayo ni 7, tunaanzia mstari wa 21. Biblia inasema hivi, Mathayo 7:21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu aniambiaye Baba, Baba ama Bwana atakayeingia ufalme wa nini, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya. Kwa hivyo kuna uwezekano pia nikakuwa mimi nakuja Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano hata nikakuwa mhubiri, lakini kumbe mimi ni mkora. Kumbe mimi kuna wizi niko nao ama uovu niko nao, na huu uovu unizuie kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba zaidi ya kuonekana kuna kitu ambacho Mungu anataka kuangalia kwa moyo wako kama kweli uko sawa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwamba wanadamu tunaangalia mtazamo. Uende ukaniangalia uone huyu mwenye amevalia suti huyu anakaa kama pasta. Kumbe jameni, wewe Mungu anakuona anasema huyu ni mtumishi, huyu si mtumishi wangu, huyu ni wa shetani. Mnanielewa? Wanadamu mara mingi tunajudge kitu kwa kukitazama. Lakini Mungu ambaye ni Mungu wa haki anaangalia mpaka moyo, anaelewa mpaka mawazo, anaelewa mpaka lengo lako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe mfano. Huenda rafiki yangu akakuja kwangu. Akikuja kwangu nimpakulie chakula ama aniambia kuna shinda hii na hii, kuna shinda imempata, kwa hivyo nitoe pesa zangu nimpe. Huyu rafiki yangu aenda akisema, Collins ni mtu mzuri. Collins ni mtu mzuri. Lakini kumbe kwa moyo wangu sababu ya kumpea zile pesa, sababu ya kumpea zile, nimempea pesa na nikampea nyingi. Kwa sababu nataka akienda hizo pesa apatano na jambo mbaya limshinde, kale kashamba kake ama ile pikipiki yake, nikienda kumuitisha pesa ni time tu wakati hana pesa. Mwambie sasa, usiona siku zimeenda. Sasa naona ni kama utanipatia kitu hiki niende nacho. Kwa hivyo lengo langu sio kumsaidia, ni kumuibia ama kupata faida kwa njia fulani. Mnanielewa? Hii ndio dunia tunayoishi. Watu wanajaribu kila mbinu kupata kitu. Mnanielewa? Sasa hizi ni wakati wa kampeni. Kweli ama uongo? Kumbe kuna mtu ambaye anajaribu kujiwasilisha labda ni mzuri, lakini kumbe lengo lake anataka tu kura yako. Akiingia katika utawala, awe ni MP, awe ni MC, awe ni rais, kuna lengo ambalo ako nalo, hiyo pesa ya umma ndio anataka kukula. Mnanielewa? Kwa hivyo sisi kwa kuona na kwa kusikiza tunasema huyu ndiye kiongozi, lakini kumbe Mungu anaelewa mpaka moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu wa haki. Amen. Sasa turudi kwa ile fungu. Inasema hivi 7 verse 21 na 22. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye nini? Mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye. Sasa sikiza verse number 22 inasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Na kwa jina lako kutoa pepo? Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23 Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Hebu sikiza verse 22 vizuri. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya nini? Hatukufanya nini? Unabii kwa jina lako, na kwa jina lako hatukutoa nini? Pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza. Kwa hivyo angalia. Kwa hivyo kuna watu watasema tulifanya nini? Unabii. Kwa hivyo watakuwa kina nani? Manabii. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akufanya unabii ni nani? Kwa hivyo kumaanisha kuna manabii wengi watatarajia kwenda mbinguni wasiende. Mnanielewa? Kuna manabii wengine labda hata tunaona kwa televisheni, lakini mbinguni hawataingia. Mnanielewa? Lakini kuna wengine ambao wanafukuza pepo, wataenda kuambia Yesu tulifukuza pepo, waambie sikuwajua. Na kuna wengine wanafanya miujiza. Kwa hivyo sina tushtua. Jamani, inashtua kwamba kumbe hata huyu tunaweza kuwa tukifikiria ni mtumishi wa Mungu, kumbe si. Mchanielewa? Kuna uwezekano kwamba kuna nabii hata anatambulikana nchi yote, lakini Mungu anasema afanye nini? Kwa hivyo swali ni je, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa, bali ni yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi? Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni gani? Swali. Mapenzi ya Mungu ni? Mapenzi ya Mungu ni? Mapenzi ya Mungu ni gani? Acha tuende kwa Biblia. Biblia tujibu, amen? Amen. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kitabu cha Wathesalonike, First Thessalonians, fika pale, inatueleza mapenzi ya Mungu. Tunaenda tukiuliza, tukipata mapenzi ya Mungu tujiulize, na hicho ni nini? Tunaenda tu. Umeona vile tulianza? Mliona vile tulianza? Sikiza, mapenzi ya Mungu ni nini? Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa 3. Hebu sikiza. 4 mstari wa nini? Inasema hivi: maana haya ndiyo mapenzi ya, haya ndiyo mapenzi ya. Hebu tusikie sasa mapenzi ya Mungu ni nini? Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu. Kufanya nini? Kufanya nini? Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni kufanya nini? Mapenzi ya Mungu ni nini? Kutakaswa ama utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni kutakaswa. Swali ni je, kutakaswa ni nini? Ama tunatakaswa aje? Mmenielewa? Mnanielewa? Kutakaswa ni nini ama tunatakaswa aje? Biblia tujibu. Tuende katika Yohana. Katika Yohana 17. Hiyo ndio mmeandika hapa. Yohana 10 mstari wa 17. 17 17 Yohana. Hebu sikiza. Hebu sikiza. Hebu sikiza. Tumeanzia mapenzi ya Mungu. Tukajiuliza mapenzi ya Mungu ni nini, tukaambiwa ni kutakaswa ama sanctification. So tunajiuliza sanctification ni nini ama inafanyika aje? Sikiza. 17 17. Yohana inasema hivi, uwatakase. Ufanye nini? Na tumeona mapenzi ya Mungu ni uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo. Kwa hivyo kinachotutakasa ni nini? Ni kweli, na kitu kingine ni neno. Mmenielewa? Mnanielewa? Kwa hivyo tumeona si kila mtu asemaye Baba Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa Mungu, bali ni afanyaye mapenzi ya Biblia ikatuambia mapenzi ya Mungu ni kutakaswa. Tukapata kwamba tunatakaswa na kweli, na neno la Mungu ni mojawapo ya kweli. Amen. Amen. Swali, kitu kipi kingine katika Biblia kinaitwa kweli? Cha kwanza ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho ni kweli ni gani kingine? Aya, twende katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Ndio tuende katika Zaburi. Yohana 14 mstari wa 6. Sikiza Yesu anavyosema. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kweli ya pili ni nani? Yesu. Amesema mimi ndimi njia na kweli na. Kwa hivyo tunatakaswa. Angalia vizuri, tunatakaswa kwa neno la Mungu kwa sababu ni kweli. Tunatakaswa na Yesu Kristo kwa kuwa Yesu Kristo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu nieleze hapa kidogo kuhusu Yesu Kristo kabla tuende kwa hayo mengine.
Wapenzi, tuko na kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kazi zote tunazozifanya, tuko na watu ambao hawamwamini Mungu. Katika kazi zetu pia tuko na watu ambao pia hawamwamini Yesu Kristo. Kweli ama uongo? Wapo wengi ambao wanasema Yesu Kristo si mwana wa nani? Ni jambo la huzuni kwamba isipokuwa tukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, mbinguni hatuendi. Manake utawezaje kwenda mbinguni kama Yesu ndiye njia, ndiye kweli? Utapitaje basi kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa Yesu Kristo naomba nikaweze kutulia kidogo. Wapenzi, pia ni jambo la kuhuzunisha sana wakati ambapo, samahani, utaniwia radhi wapo nitakuwa nimeenda mahali ambapo ungetaka nifike. Amen. Lakini tunasema kwamba tuseme ukweli jinsi ulivyo. Ni jambo la huzuni sana wapenzi, nimelelewa pale. Ni jambo la huzuni sana ninapoenda kwa mwanadamu mwenzangu hata kumtubia dhambi zangu. Unanielewa? Ni jambo la huzuni sana naenda kwa mwanadamu kutubu dhambi zangu ili nipate kusamehewa. Yesu pekee. Nani? Nani? Ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu mwingine ambaye nafaa kumuita. Wacha tusingie hivyo, tukipata nafasi tutaanza kusoma. Lakini ni Yesu pekee ndiye njia kati ya mwanadamu na mwanadamu na. Kwa hivyo dhambi zetu sio kwenda kuzikiri kwa mwanadamu mwenzangu. Ni jambo la huzuni sana kwamba wapo wengine wetu ambao sote ni Wakristo, unaenda kumwambia mwanadamu mwenzako nilifanya, nilifanya, nilifanya ili akuombee kwa Mungu. Tuko na Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo ni Yesu wa upendo. Amen. Amen. Asante. Tumeona kweli ya kwanza ambayo inatutakasa ni neno la Mungu. Amen. Kweli ya pili ni kumtii Yesu ambaye pia ni kweli. Sasa hapa ndio tunaenda kwa kweli ya tatu, na hii ndio ya mwisho katika kitabu cha Zaburi. Tukifika pale tutasoma mambo mawili matatu alafu tumalize. Zaburi 119. Psalms 119. Hebu tufike pale. Psalms 119. Tumefika pale. Asante. Tusome verse number 142. Inasema hivi: haki yako ni haki ya milele. Tumefika pale. Zaburi 119 verse number 140. 119 verse 140. Sasa hapa ndipo nataka tushike. Haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni sheria yako ni Kumbe pia tunatakaswa kwa kutii sheria ya nani?
Kweli.
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia sheria ya Mungu ni sheria ya Mungu ni Hebu sasa nieleze vizuri, tunakaribia kutamatisha, hata hatukai sana.
Kweli.
Tumeona kwamba msifurahi kwa kuwa mapepo yanawatii, bali ama lakini furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa katika kitabu cha. Tukaenda sehemu nyingine tukaona ni ukweli kitabu cha uzima kiko ama kitabu mbinguni kipo. Amen. Lakini tukajua kwamba Yesu akasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayerithi ufalme wa, bali ni yeye atendaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni, ama mapenzi ya Mungu. Tukajiuliza mapenzi ya Mungu ni nini? Tukapata mapenzi ya Mungu ni kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. The will of God is sanctification, ama mapenzi ya Mungu ni kutakaswa. Tukajiuliza mtu anaweza akatakaswa kivipi? Tukaenda katika kitabu cha Yohana 17:17 tukaona tunatakaswa kwa kutakaswa kupitia kweli ambayo neno la Mungu ni kweli. Amen. Tukajiuliza kweli gani nyingine katika Biblia? Tukaona Yesu Kristo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tukajiuliza kweli nyingine katika Biblia ni gani? Tukaona sheria ya Mungu ni commandments of God are truth. Amen. They are. Hebu nieleze, mbona sheria za Mungu ni kweli? Manake hapo ndipo nataka tukaweze kuelewa. Kuna sheria mbalimbali, hata zile ambazo sio za the Ten Commandments, ambazo Mungu aliziweka kwa uzuri wetu, kwa uzuri. Mfano, Kuna force inaitwa force of gravity. Force of ambayo inavuta kila kitu to the center of the earth. Kwa mfano, na hapa ndipo nataka tuangalie. Biblia iko hapa, si ndio? Nikiachilia itaanguka ama itapanda juu? Haitasimama hapo. Na nikiweka kikombe nikiachilie, si ni neno la Mungu, mbona Biblia ianguke isisimame hapo, kikombe kianguke pekee? Ni kwa sababu kuna force of ambayo haina kuchagua, ambayo haina. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa niruke kwa magoti, labda nitavunjika mguu, kweli? Mtoto mdogo nikimweka hapa aanguke, pia yeye ataumia, kweli? Kwa hivyo ina maana hivi, kujua sheria za Mungu kuna kuweka katika mahali kuzuri, maana yake ikiwa unajua ama ujui zinakuadhiri. Unanielewa? Ukiwa unajua zitakuaffect ama ujui zinakuadhiri. Mtoto mdogo akiruka mahali hapa akiwa anajua kwamba ataanguka ama ajui, ataumia. Mimi ambaye najua nitaumia. Kwa hivyo kwa sababu mimi najua sitataka kuruka. Unanielewa? Kwa sababu najua hapa nikiruka nita mjanielewa. Kwa hivyo sheria za Mungu, sisi tukijua sheria za Mungu tutazitunza, na tukizitunza zitakuwa za manufaa badala ya kutuadhiri. Umenielewa? Kwa sababu tunajua force of gravity, ndio maana tunaanika nguo na tunatumia peg ili wakati tumeanika nguo, nguo isianguke, maji pekee yaanguke. Amen. Amen. Kwa hivyo kujua sheria za Mungu, kama vile hata ukijua sheria za nature hautazivunja ili uishi vizuri, tukijua sheria za Mungu pia tutazitunza ili tuishi vizuri na tuishi vizuri na tuishi vizuri. Amen. Amen. Umeona kweli Mungu anatupenda? Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuonyeshe jambo lingine ambalo linanifurahisha sana. Katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu. By the way, Yesu ametuambia ndiye Yesu ni njia. Yesu yeye alitakaswa ama yeye alifanya nini? Kitabu cha Yohana, naomba tuende Yohana 15. Yohana 10 na hebu sikiza. Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu alichokifanya ndicho kweli, kwa sababu yeye ni kweli, si ndio? Na Yesu ndiye. Kwa hivyo kila kitu Yesu alionyesha tunafaa tukifuata. Amen. Hebu sikiza katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 10. Na baada ya hayo nataka tukue marafiki wa Yesu. Amen. Amen. Sikiza 15 mstari wa 10 inasema hivi: mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu sana kwamba Yesu Kristo asemi kitu ambacho yeye hawezi akakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii nchi tunayoishi na dunia tunayoishi imeharibiwa na dhambi. Unapata baba, samani, ikiwa unatumia, Mungu ana uwezo wa kukusaidia usiitumie. Amen. Amen. Unapata baba anavuta sigara. Na siku nitaona mkivuta sigara kwa hii nyumba, hamtaingia hapa. Mnanielewa? Imagine yeye anavuta sigara, lakini anaambia watoto wake nini? Nisiwahi waona. Unajua ukweli ni kwamba itakuwa vigumu sana wale watoto wasivute. Kwa nini? Maanake wanaona baba anavyofanya, wanafikiri hicho ukuwa na utamu sana, ni kitu cha kufurahisha sana. Unaona? Kwa hivyo ni dunia iliyojawa na dhambi. Unapata kwamba mimi nafanya kitu kibaya, lakini nawaambia msinifuate mimi, fuateni maneno yangu. Ushaisikia mtu akisema hivyo? Lakini jameni, Yesu Kristo hata kuambia ufanye kitu ambacho yeye hawezi. Amen. Amen. Anakuonyesha njia jinsi ya kukifanya na pia anakupea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu tunayetumikia. Bwana Yesu asifiwe. By the way, unajua kuna watu wanasema kwamba Yesu hakufanya dhambi. Ni kweli ama ni kweli Yesu hakufanya dhambi? Lakini kuna watu tunafikiria mara nyingine kwamba kwa sababu Yesu hakufanya dhambi ni kwa sababu yeye alikuja kama Mungu. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, Yesu alikuja akiwa na mwili kama ule niko nao. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi naweza nikatamani kusema uongo, pia Yesu angeweza. Kama mimi naweza nikatamani kuiba, Yesu pia angeweza. Hebu nikupee mafungu mawili ili turudi hapo katika funga tu, shikilia hapo, Yohana 15, tuko karibu kumaliza. Katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 8 mstari wa 3. Hebu sikiza. Yesu Kristo alikuja akiwa na umwili. Mimi kama mimi na wewe tulivyo, vivyo hivyo ndivyo Yesu Kristo alivyokuwa. Kwa hivyo kama Yesu Kristo alitii Mungu akiwa katika umwili huu, pia sisi tuna uwezo wa kufanya nini? Jambo hilo nililisoma nikashtuka sana. Kumbe Yesu hata kama alikuwa sawa na Mungu akafanywa kuwa mwanadamu, kumbe si eti yeye alitumia nguvu za kiungu, yeye alikuja mwanadamu kama mimi. Hebu sikiza 8 mstari wa 3 inasema, maana, ama tuanzie mstari wa kwanza ili tuelewe, lakini nataka mstari wa 3. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tukafikiria Yesu alikuja akiwa Mungu ndio maana angeweza kufanya dhambi. Lakini Yesu alikuja akiwa na damu niliyo nayo, akiwa na ngozi niliyo nayo, akiwa na tamaa ambazo angeweza kuzipata kama ambazo niko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuonyeshe fungu lingine ambalo linanifurahisha zaidi. Turudi katika Yohana, na pale ndipo tutakuwa tukimalizia tukirudi huko. Katika kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 2. 2, ningeomba 2 inazungumzia pia kuhusu Yesu. Tusome mstari wa 14 mpaka 18. Hebu sikiza. Inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye alishiriki vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yani Yesu Kristo alikuja na mwili kama nilio nao, lakini aliweza kutii Mungu 100%. Kwa hivyo inatuonyesha nini? Mimi nikiwa na mwili nilio nao, nikiwa na udhaifu nilio nao, naweza kupitia nguvu ya Yesu Kristo kumtii Mungu 100%. Amen. Amen. Sikiza thibitisho ya pili. Adamu ndiye alikuwa wa kwanza kuumbwa, si ndio? Akaumbwa bila dhambi, lakini baada ya kukula ule mti akaingiwa na dhambi. Kwa hivyo watu wote wanaozaliwa baada ya Adamu walikuwa wenye dhambi. Kweli ama uongo? Ibrahimu alikuwa mwenye dhambi. Alizaliwa pia akiwa na mwili wa? Alizaliwa akiwa na mwili wa? Ndio maana tunaona Ibrahimu inafika mahali mpaka analala ama anafanya mapenzi na Hagai ili apate nani? Mtoto. Kuna mahali inafika Ibrahimu hata anakaa na mke wake. Tumesoma hapo katika Mwanzo 12, anakaa na mke wake anasema huyu ni sister yake ili asiuawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa mdhambi, lakini baada ya kutii Mungu, baadaye ilifika mahali akakuwa baba wa imani. Amen. Sasa hebu sikiza. Tukiwa tunajua Ibrahimu alikuwa mtu mwenye dhambi ama alikuwa na mwili wa dhambi. Mstari ule wake, naomba mstari ule wake tumesoma 14, si ndio? Naomba tuweze kusoma mstari wa 16. Inasema, maana ni hakika Yesu Kristo atoi asili ya malaika. Kwa hivyo Yesu Kristo hakukuja na asili ya, it did not come with the nature of angels. Atoi asili ya, ila alitoa asili ya mzao wa Ibrahimu. Si Ibrahimu tumejua alikuwa mdhambi. Kwa hivyo Yesu Kristo alichukua mwili wenye dhambi. Mnanielewa? Lakini hata akiwa na mwili wenye dhambi aliweza kushinda. Amen. Lakini fungu ninalopenda zaidi ni mstari wa 17 na 18. Hebu tusikize haya maneno. Inasema, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu. Mstari wa 8, wa 18. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kutusaidia wanaojaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili fungu nalipenda sana. Hebu nikaweze, tunasoma hapo, turudi Yohana alafu ni nini? Chukua mfano. Bwana Yesu asifiwe. Chukua nini?
Chukua mfano. Sijui cheo cha chini sana kwa kazi zenu ni gani? Ni Ranger, unaenda nani? Ranger, Corporal, alafu Sergeant, alafu Senior Sergeant, alafu RSM. Hiyo ndio ya mwisho ama kuna zingine? Acha tuachie hapo. Lakini nimesikia Ranger, Corporal, Sergeant, Senior Sergeant, RSM. Acha tuende na hizo, si ndio? Sasa chukua mfano. Chukua nini? Mtu alikuja akaajiriwa akakuwa Ranger. Akaendelea akapandishwa akafika Corporal. Akaendelea akafika Sergeant, akakuwa Senior Sergeant, akakuwa RS. Sasa wewe saizi umeajiriwa, tuseme ni mfano, mmoja ni Ranger, mwingine ni Corporal. Kwa hivyo anakuja anakuambia inawezekana wewe kuwa RSM kama mimi. Ni rahisi. Namwambia aje? Akakwambia pia mimi niliajiriwa tu miaka 5 imeisha nilikuwa hata mimi Ranger. Utaanza kumuuliza iliendaje? Unaweza ukamsikiza. Kweli? Lakini sasa mimi nimekuja tu nimewekwa RSM, labda kuna mtu tunajuana na yeye. Mnanielewa? Alafu nakwambia wewe unaweza ukakuwa RSM. Kwa nini? Hii mambo ni rahisi hii mambo ni rahisi. Mimi akakwambia wewe ushaikuwa Ranger? Hapana. Ushaikuwa Corporal? Hapana. Huyo mtu wewe sawa sawa. Asante asante. Unanielewa? Kwa sababu yeye hakuanzia mahali ulianzia. Unanielewa? Acha nipeane mfano mwingine. Sasa Yesu Kristo alikuja akaishi kila maisha ambayo tushawaishi. Yesu Kristo amelala njaa. Niamini, sio mara moja. Yesu Kristo amejaribiwa na wanawake, sio moja. Hata kuna watu wanasema Yesu Kristo alikuwa na uhusiano na Maria ambao ni uongo. Yesu Kristo amejaribiwa na kina nani? Na wanawake. Yesu Kristo amejaribiwa kwa ulevi. Yesu Kristo ametukanwa. Yesu Kristo amefanyiwa madharau. Lakini alikuwa mwana wa nani? Kwa hivyo kama alipitia hayo yote, ni ukweli kwamba kama Yesu Kristo alikuja akachukua mwili wetu akapitia hizi shinda, anaweza pia sisi akatusaidia kwa sababu anajua kila shinda mtu anayopitia. Amen. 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 Kwa hivyo wewe unaona una pesa, Yesu Kristo katika wakati wake kuna wakati hakuwa na pesa. Kwa hivyo anaelewa uchungu unaohisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana Yesu Kristo kweli ni mkombozi, maanake aliishi maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo tunapoenda kuambia Yesu Kristo, tafadhali naomba Mungu naomba unifanyie hivi na hivi, Yesu Kristo kwa hakika alisikia uchungu unaohisi na hivyo ana uwezo wa kukusaidia pia kuushinda. Amen. Amen. Mtu ambaye amepitia shinda zote kutoka Ranger akaenda Corporal, akaenda Sergeant, Senior Sergeant, RSM na kupanda, akianza kukuambia inawezekana utamsikiza, maanake ako na nini? Experience, anaelewa kazi ikoaje, anaelewa kwa ground hali ni ngumu, amepitiwa, labda hata ametumiwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine wakubwa wanaweza akatumia mtu vibaya. Sisemi hivi haifai hivyo, lakini amepitia hizo changamoto zote, kwa hivyo ana uwezo pia wa kukusaidia. Amen. Amen. Kwa hivyo Yesu Kristo huyo ndiye tunayeabudu. Hatuabudu tu, hatumshukuru tu, hatumwambii tu atupee nguvu, ni kwa sababu tayari anahisi uchungu tunaohisi. Amen. Amen. Kwa hivyo acha turudi katika kitabu cha Yohana. Na unajua jameni, mimi kuna kitu natamani, kuna kitu natamani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwapee mfano sasa. Huwa najiuliza hivi. Unajua kuna kitu kizuri kama kuwa rafiki wa mtu. Namaanisha rafiki. Niko na marafiki mahali ambapo ninaishi, na marafiki zangu nawaambia mambo mengine ambayo hata siwezi nikaambia brother yangu ama mama yangu ama mtu mwingine. Unaweza kuwa na rafiki kama huyo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki unakuwa na yeye kiasi kwamba huyo rafiki anajua wakati umefurahi, wakati umekasirika, anajua mpaka hata pesa ambazo ziko kwa mfuko wako. Sijui kama kuna marafiki ambao wanakuwa close to that extent. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki hakuna haya ya kumwambia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao mko na rafiki ambao hata unaweza ukamwambia bibi yako alikukosea. Rafiki yako anakuambia usijali, wacha tufanye hivi, wacha tujaribu, wacha tujaribu. Kuna rafiki ambaye unamwamini hata kuliko mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Utokea hivyo. Kwa hivyo Yesu Kristo anataka tuwe marafiki na yeye. Amen. Amen.
Mimi na imagine Yesu Kristo akiwa ameketi hapa na mimi nimeketi hapo. Unajua mbona Yesu anataka tukue marafiki? Shuleni ama hapa tulikuja tukaanza kusalimiana. Unajua tulisimama kidogo. Nilianza kuona hata huwa tunasalimiana hivi, karibia tu hivi. Bana, wiki imekuwaje? Na siku hizi unakaa umeanza hata kukua mzuri, unanielewa? Siwezi nikaenda nisalimie baba yangu hivi. Inawezekana? Lakini rafiki na siku hizi unajenga, inakaa mahali unanielewa? There's that. Kuna mahali ambapo urafiki, asante, unaweza ukaketi. Kuna mahali urafiki inakuwa you are so free kuongea na huyo mtu na hata unamuuliza details za ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hataki tunaenda kwake ukimuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hataki kwamba tukaweza kwenda kwake tukiwa na anataka yani ati Yesu ulidungwa misumari wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka tuwe marafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kitu pekee ambacho kinaweza kikatufanya urafiki wetu na Yesu ndumu ni kutii amri zake. Amen. Wacha nitaeleza, acha tusome hili fungu alafu nieleze. Katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 14 unasema hivi: ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakuwa marafiki wa Yesu tunapomtii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kutii tunapata kufanya nini? Kutakaswa. Amen. Wacha nieleze. Mimi na yeye ni marafiki, si ndio? Lakini sasa ananiambia ili urafiki wetu uendelee, hapa mimi niko kambi. Unaona? Niko wapi? Hapa kambi kuna vitu hamfai kufanya. Kila mahali kuna sheria zake. Unanielewa? Kuna sheria zake. Kwa hivyo ili urafiki wetu uendelee, usiwe unaenda ukipigapiga kelele, ama nataka ukuwe rafiki yangu na nataka tukae kwa hii kambi, lakini usiwe unaenda ati wewe ukipata nimeweka marisasi zangu unaenda ukitesti testi kila mahali. Unanielewa? Ama usiende ukifanya fanya hiki, maana yake ukifanya hiki kitatuumiza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakuambia ufanye kitu ambacho kinakudhuru, ama Mungu hawezi akakunyima kitu ambacho hakiwezi kikakufurahisha. Yaani Mungu anataka kitu kilicho bora zaidi kwako. Acha nieleze mfano. Nashukuru Mungu, wengi wetu tumebarikiwa, tuko na familia na tuko na watoto, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu tunawapenda, hata wasipotutii bado tutawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni wetu, si ndio? Lakini ili mtoto urafiki wenu na uhusiano wenu ukuwe mkubwa, unamwambia tafadhali, siku ambayo ukitoka nje kutembea, kama ni kijana ambaye amekuwa mkubwa, saa 12:30 isikupate ukiwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Isikupate ukiwa wapi? Mtoto anaweza akafikiria, najua sasa vijana, buda buda ananikazia. Unaona? Unaona? Ananikazia, amenikalia, hapendi, ni kuniwekea tu masheria. Lakini wewe kama mzazi unamwambia usikue nje 6:30 kwa sababu unaelewa ni wakati wa kampeni, kuna vita mingi, kuna uchokozi mwingi. Kwa hivyo unamnyima kutoka nje kwa sababu unampenda, ama unamnyima ili asifurahi? Unamnyima kwa sababu unampenda asipatane na janga, asipatane na janga. Unanielewa? Kwa hivyo mara nyingi sisi kama binadamu, kwa sababu ya vile dunia imetufunza, Mungu akituambia usiwe na miungu mingine ila mimi, usifanye hivi, usiibe, usiue, usiseme uongo, unaona Mungu ni kama anatufunga. Unaona? Lakini kumbe Mungu amesema usiibe ili usipoiba ukuwe na amani na ndugu zako, ukuwe na furaha, ukuwe na maisha marefu. Amen. Anatuambia tutii wazazi wetu, sio kwa sababu anataka kwamba wazazi wetu watutumie vibaya, lakini kwa sababu anataka tukitii wazazi wetu, wazazi wetu wafurahie, watubariki na tuishi maisha marefu, na hata watoto wetu wafanye nini? Watutii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapotuambia usiibe ama usiue ama usizini, usifanye uasherati, mara nyingine tunasema na huu Ukristo unasema usifanye, usifanye, usifanye. Kumbe Mungu anachotaka ni kwamba usifanye uasherati. Usipofanya uasherati, number 1, Familia yako itakuwa na amani. Bibi yako atasema wewe uko na mpango wa kando ama nini. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, pesa zako hautazitumia kwa njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Utalea familia yako, familia yako itakuwa mzuri na mibaraka ya Mungu itakuwa ikiuongoza kwa kila kitu. Amen. Amen. Kwa hivyo jambo ambalo ninalotaka kumaliza nalo ni kwamba tuombe Mungu sana tuwe marafiki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu sana tuwe marafiki wa, na njia ya kuwa marafiki wa Yesu ni kutii neno lake. Amen. Amen. Na zaidi tujichunguze sana mioyoni mwetu. Tuwe tunajiuliza. Saizi nadhani nilisema namalizia na hiki kitabu cha Yohana. Wapenzi, by the way, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapa, maybe jioni ama asubuhi, hizi tangu tumeanzia kurecord tutaweka kwa channel yetu. Kwa hivyo nitawapea jina, mnaweza mkafuatia haya mafundisho hata siku nyingine. Amen. Ya, kwa sababu kama technology imekuwa mibaraka, tunafaa pia tunaitumia. Amen. Sababu kuna somo nataka kusoma hapa ambalo sasa nitakuwa nikimaliza nalo. Sababu ya kusema haya kama misingi na mbona tunafaa kutakaswa. Siku hizi kumetokea walimu uongo, manabii wa uongo na watu wengine wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na njia pekee itakayotukinga na wao tusije tukapotea na wao ni kusoma neno la Mungu. Amen. Amen. Ni kushika sheria za Mungu. Amen. Na ni kufuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi ambao walitolewa na jicho pevu. Si nani alikuwa Muha alikuwa anafanya hiyo mambo? Anatoa kama ni sijui Pastor Michael, unaonyeshwa, unakuja kupata kumbe sio miujiza. Amen. Lakini saa hizi hayuko pale. Na hata kama aliweza, angeweza kufikia wote. Unanielewa? Kwa hivyo kumaanisha kama wale tuliwaona kuna uwezekano kuna wengine pia. Mnanielewa? Kwa hivyo njia pekee ya kuweza kutusaidia ni kusoma Biblia. Ni kusoma nini? Kwa hivyo mtu anakuja anafunza, unasema na Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amri za Mungu zinakubaliana na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hapo kwa hakika kuwa na uhakika, kwa sababu umekubali neno la Mungu. Cha msingi kwa sababu umetii na umetakaswa na neno la Mungu. Cha msingi ni kwamba unasema hata kama mambo haya yote yatafanyika mbinguni, jina langu litakufanya nini? Hicho ndicho cha msingi. Hebu nimalizie, nakaribia kumalizia. Nilikuwa nimesema nitamalizia kwa kitabu cha Yohana, lakini sasa acha tuende Yohana 10, Yohana Mtakatifu 10. Kuna fungu nilisoma hapa najiuliza, ala, kumbe hivi ndivyo kuko. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hili fungu 10 verse 41. Inasema hivi, wakizungumzia kuhusu Yohana, ama nianzie mstari wa 40. Inasema akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko. Mstari wa 41, na watu wengi wakamwendea wakisema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote. Yohana kweli hakufanya nini? Hakufanya nini? Hakufanya nini? Lakini la yote aliyoyasema Yohana katika habari za huyu yalikuwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. In other words, inamaanisha mtu ambaye anahubiri kweli ya Biblia, mtu ambaye anahubiri nini? Mtu ambaye anahubiri nini? Ina umuhimu kuliko kuponya, kutibu na kufanya mambo mengi. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hivyo katika maisha yetu wacha tutafute kweli, tusitafute ishara. Shetani anaweza akafanya ishara. Andika haya mafungu utajisomea. Ama muda umefika dakika ngapi? Unajua ni muda nilikuwa naogopa. Katika kitabu cha Mathayo 24:24 na pia Wakorintho wa pili, Mathayo 24:24, Wakorintho wa pili, 2 Corinthians 11 verses 13 na 14. 2 Corinthians 11 13 na 14 inasema msishangae shetani pia anaweza akajibadili kuwa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yohana nayo ama hiyo Mathayo 24:24 inasema kwamba shetani atafanya ishara kubwa ile andanganya hata walio wateule wa. Kwa hivyo inamaanisha jambo muhimu sana la kutafuta kama Wakristo. Kama vile tulivyojikaza tukakuja hapa kanisani. Kwanza ni Mungu ametuita, amen. Tuko katika ibada ya nani? Lakini sasa kwa sababu tuko katika ibada ya Mungu, wacha tutafute ukweli sana kiasi kwamba hata hizi miujiza zikikuja na vitu zingine, kwanza tuseme cha msingi. Kuna kweli hapo? Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi, jina langu liko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na acha Mungu wa rehema anayewapenda sana azidi kuwabariki kwa kujikaza.